Wakenya na viongozi wa kisiasa kutoka mirengo mbalimbali wamejitokeza kupaza sauti yao kuhusu kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo wabunge 281 waliunga mkono hoja ya kubanduliwa kwake huku 44 wakiipinga. Huku haya yakijiri, hatma ya naibu rais inasubiriwa kuamuliwa na seneti ifikapo Jumatano na Alhamisi wiki ijayo, kama anavyotueleza Rukia Hussein.
Huku Wakenya mbalimbali wakiwa na miheko na hisia mseto kufuatia hatua ya wabunge 281 waliounga mkono hoja ya kumbandua madarakani naibu rais Rigathi Gachagua.
Imetupatia sababu mwafaka za kuweza kumng'atua naibu wa rais.
Kwa mujibu wa Babu Owino, mbunge wa Embakasi ambaye hakushiriki kwenye vikao vya jana bungeni, kwa upande wake alitoa maoni yake katika mtandao wa X na nukuu, "Kasi iliyotumika kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua inapaswa kutumika pia kutatua changamoto zinazowakabili Wakenya kama vile suala la Adani, mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu, bima mpya ya SHA na ukosefu wa ajira miongoni mwa mengineo." Mwisho wa kunukuu. Na mwenyekiti wa Mau Mau Trust wa Bonde la Ufa Kusini, Daniel Kamau, alisema kwamba naibu rais aliyekuwa akipingwa ameomba msamaha mara kwa mara kwa serikali na Wakenya kwa sababu yeye pia ni binadamu na ana udhaifu wake. Kamau alilaumu bunge la kitaifa kwa kumbandua Gachagua madarakani, akiongezea kwamba hawakuzingatia upande wake wa simulizi kabla ya kutoa hukumu.
Wabunge jana walikutana na ile maneno yote waliongea, Wakenya tuliweza kuwasikiliza, na wakati walikuwa wamelete hilo motion kwa members ama kwa public, wananchi wa Kenya waliweza kukataa lile jambo kwa sababu waliona halifai, na kulingana na vile walikata hiyo kauli, according to the constitution ya Kenya inasema power belongs to people.
Katika kaunti ya Narok, mwendeshaji bodaboda Benson Njagi naye alikuwa na maoni yake. Alisema kwamba naibu rais ni mtu mchapa kazi na aliyekuwa akitembea nchi nzima akitekeleza wajibu wake ipasavyo, akiitaka seneti kumwokoa Gachagua na aibu ya kumtimua madarakani, kauli iliyoungwa mkono na baadhi ya wakazi katika kaunti hiyo.
Sijafurahia kwa Gachagua kutumwa nyumbani hata. So mi naweza furahia kaa seneti tu msaidie tu arudi tu, mi nitakuwa tu sawa. Sijafurahia MPs kumpeleka hata nyumbani hata. Mi naweza tu furahia Gachagua akiwa tu vice president kama kawaida.
Wazee ya jamii ya Kikuyu vilevile hawakuachwa nyuma, huko juhudi zao za kumtetea mwana wao naibu rais Rigathi Gachagua zikidhihirika peupe, wakisisitiza kwamba kila mtu hufanya kosa, lakini wangepaswa kusikiliza ombi la msamaha wa naibu rais.
Sisi kama jamii ya Gikuyu na sisi kama watu ya mlima, ni vizuri tunasema na tunaongea na wabunge tuwaulize, yeye aliomba msamaha. Kama kuna kitu kizuri mtu anaweza fanya ni kuomba msamaha. Aliomba msamaha kwa bunge na akaomba msamaha kwa rais. Tafadhali msikize hiyo msamaha. Hakuna mtu ambaye hawezi kosea. Hata wewe mbunge, kuna mambo huwa unaenda unakosea, lakini watu hawatoi fimbo kubwa ya kukupiga.
Wakati Wakenya wakitoa maoni yao kuhusu kumtimua madarakani naibu rais, bado wanasubiri kwa hamu na gamu maamuzi ya seneti kuhusu hatima yake wiki ijayo. Rukia Hussein, Runinga ya KU.